Idadi ya vifo vya watu 19 imethibitishwa kutokea katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Precision Air iliyotokea asubuhi ya leo Jumapili Novemba 6, 2022, akiwemo rubani wa ndege hiyo Baran Mohamed Rubaga. Rubani ni mzaliwa wa Kagera, wilaya ya Misenyi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza vifo leo jioni baada ya kuwasili kwenye eneo lilipotokea ajali. Ajali hiyo imetokea leo asubuhi kutokana na ndege hiyo kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba, mkoa wa Kagera, na kutumbukia ziwa Victoria ambalo lipo karibu na uwanja huo. Ndege hiyo ilikuwa na watu 43 kati ya 39 wakiwa abiria, marubani wawili na wahudumu wawili, ambapo tayari 28 wameokolewa. Awali mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Isesanda Kaniki amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu watatu kabla ya Majaliwa kufika na kutangaza idadi ya watu waliofariki kuwa ni 19. Ndege hiyo ya Precision Air yenye namba ATR 42 SH PWF ambayo ilikuwa na watu 43 ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Bukoba. Hii ni Matukio Daima Updates. Mimi ni Joseph Kipangula. Endelea kuwa karibu nasi kwa undani wa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili la kusikitisha lililotokea leo, lakini pia mwendelezo wa taarifa kadha wa kadha, updates, breaking news, tupo kwa ajili yako kukujuza. Asante, endelea kuwa nasi. Hii ni huduma mpya kwa wale wote ambao wanahitaji kurekebisha meno yaliyoota bila mpangilio mzuri, yani braces. Na huduma hii sasa imesogezwa mkoani Iringa kwa gharama ndogo kuliko popote pale nchini. Makedonia Dental Clinic Iringa wapo kukuhudumia kwa gharama ndogo zaidi, na unarekebishwa mwonekano wa meno yako na kuwa na sura ya tabasamu sahihi yenye kupendeza. Makedonia Dental Clinic tunapatikana jengo la King Cross Uhindini mjini Iringa, au tupigie simu namba 0715 300 908 au 0752 265 217.
Tunanyosha meno ambayo hayajakaa kwenye mpangilio mzuri kwa kuweka braces. Karibuni sana.
Mwonekano mzuri ni pamoja na mpangilio sahihi wa meno, kuwa na tabasamu sahihi na Makedonia Dental Clinic Iringa.